Lakini sasa alikuwa kazi, alikuwa kama mfanyikazi kwa mzee Baba Tyson.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo mimba hakuambia Steve, maana angemwambia
Mm.
Amenikasirisha sana.
Steve angemfuata akitaka kuona mtoto wake.
Mm. Mhm.
Sasa akaona the best thing, maana aliona kwa mzee ni kama kuna dalili ama pia mzee pia si ati alikuwa nyuma, alikuwa na mali zake.
Mm.
Tyson, umesema kwamba unataka ajikune.
Yeah. Ajikune hiyo tu.
Sawa, mi nitakupa tu command.
Natoe aseme kila kitu, atuambie ukweli.
Mi nitakupa tu command.
Mm.
Mtindo ukuwe ni ule ule tu.
Mm.
Utamguza na alafu mpaka aende.
Mm.
Sawa sawa. Hello, hello guys, welcome to Jay M Show. So guys, we here na tunaendelea kufuatilia story ya Tyson na mnaona chenye inaendelea, na tuliona ni vizuri kuita daktari juu mwenye tuliita daktari alisema tumuulizie maneno ya logbook. Niliona mambo mingi ilichemka hapo na tukaona ni vizuri tuite daktari pia aweze kufafanua haswa ni nini inaendelea. But before you continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. Daktari, asante sana kwa kufika.
Na unajua wewe ukinipigia tu simu mara moja, najua kuna mahali jambo limeharibika, unataka nifike nisaidie.
Mm.
Na ndo maana nimefika, nimerudi, angalau nione ni pahali gani nitasaidia, maana niko na uhakika kwamba hamjaelewana.
Mm.
Maana hata nikiondoka nakumbuka nilikuwa nimesema pakiharibika jambo wewe niambie tu, na ndo maana nimerudi.
Mm.
Nashukuru sana.
Asante sana daktari. So tuko na Steve.
Anaitwa Steve.
Amesema anaitwa Steve, kumbe ni Steven Kinyua.
Oh, Kinywa. Sasa Kinywa, habari yako?
Mzuri, mzuri, mzuri ndugu yangu.
Uko salama?
Nashukuru, labda wewe.
Uko na logbook ya gari na gari sio?
Niko na gari yangu na logbook yangu. Ni zangu.
Ulipata aje? Ulipata kwa njia gani?
Nilikuwa nimeelezea Jay hapo before. Elizabeth alikuwa girlfriend wangu. Kuna muda tulikuwa na yeye for long na sasa akaniambia atanichukulia gari kwa loan. Of which she did, akanipatia hiyo gari ndio nimekuwa nikitumia and I changed every documents hiyo ya logbook and everything kwa majina zangu. So nimekuwa nayo, alafu nakuja hapa Jay ananiambia niregeshe gari. Sasa nashindwa nirudishaje gari na ni yangu. Juu kila stakabadhi sasa ni yangu. How can I transfer it again?
So umesema kuwa mlikuwa kwa mahusiano kitambo na Elizabeth.
Yeah.
Sasa ilikuwa hivi, kile kitu ambacho mi najua, najua sasa mi naweza kuonyesha taswira ya kitu ambacho kilipita hata miaka 10, 20 iliyopita. Sasa mlikuwa kwa mahusiano na Elizabeth. Sasa ikafika wakati akasema kwamba anaenda kazi. Na ni hivyo ndo alikuondokea, sio?
Kweli. Alienda shule, aliniambia alikuwa anaenda shule akaenda shule.
Sasa
Alikuambia anaenda shule.
Na aliniambia anaenda shule, then baadaye hapo ndiye akakuja
Mm.
mkakuwa
akapata kazi pia.
Na kwani ukani expect nikwambiaje?
mnawasiliana kwa simu.
Si nilikuwa nimeenda kujitafutia juu ulikuwa down, ulikuwa very down.
Mkawa mnawasiliana kwa simu.
Sa njia ya kwenda kujitafutia nimekosea wapi, Steve?
Sijakataa kwa hiyo situation na pia wewe ya aliniambia ako shule, then
Wewe unadanganya uko shule na ulikuwa unafanya kazi.
Mhm.
akaniambia amepata kazi, amegraduate, kwa sababu hata tulikuwa tukionanaga na yeye baada amepata kazi alikuwa anakuja kwangu anakaa for like one month.
Mm.
Tena ndiye afanye nini?
Hiyo ni time yenye nilikuwa nimepatiwa off.
Mm.
Off gani?
Unasikia? Ni time yenye nilikuwa
Off gani?
Ya kazi, kwa kazi.
napatiwa off ya kazi.
Mm.
Off ya kazi ama ya shule?
Na sini sikiza, we ni mtoto hapa.
Unajua Jay, mi kitu ni sawa mi ni mtoto lakini
Wewe ni mtoto hapa.
Wacha.
kitu inaniuma ni moja.
Sawa?
So alikuwa likizo, alikuwa anakuja kwako.
Alikuwa anakuja, lazima akuja ananipigia, huu mwezi napatikana nini na nini, niko off kidogo.
Mm. Mm.
Anakuja anakaa like all one month ndo tuna plan hata vitu zetu and everything. Yeah, so
Kumaanisha ulikuwa unadanganya babangu unaenda chama, ulikuwa unadanganya babangu unaenda chama, kumbe
Ah ah. Usiniite chama.
kitu mimi hiyo
We ni mtoto hapa hivi, sawa?
ulikuwa unaenda kwa boyfriend wako. Eh?
Mambo ya watu wazima hayakuhusu.
Ulikuwa unaenda kwa boyfriend wako.
Nyamaza wewe.
Mi ni mtoto yes, lakini mali yangu ndo nachukua una sponsor nao boyfriend wako.
Nyamaza.
Daktari, hebu nyamaza.
Mali yako gani?
Acha daktari, acha tusikize daktari.
Pesa nilikuwa nazo, sawa?
Ndo nilikuwa naeleza.
Mhm.
Sasa walikuwa kwa mahusiano, huyu akaondoka.
Mhm.
Hiyo mambo yenye kusema ati alienda shule.
Mm.
Na kumbe alikuwa ameenda kazi.
Mm.
Hiyo ni mambo yao.
Sasa kwa ile wakati walikuwa kwa mahusiano, huyu alipata mimba. Na hiyo
Ulipata mimba na hujai niambia?
18 years ago.
Ulikuwa unataka tuleaje mtoto na hukuwa na kazi.
alipata mimba.
Ulipata mimba na tuko na wewe na uwezi ni
Au kuwa na kazi ningekwambia aje?
So uliona babangu, uliona babangu ndiye anaweza chukua
kuambia tu mtu one call away na kuambia mtu niko na mimba. Hii situation sasa
Aliona
jukumu ya mtoto wako.
inatokea hapa, ingekuwa hii situation inatokea
sponyo, je.
Mninyamazie.
hapa ingekuwa.
Uliona babangu ndio sponsor.
Tyson, si aliona
Wewe badala
Na si ndio, si
sponyo, si ndio?
uniambie.
Sasa wacha nieleze.
nilikuwa pale after dona
Sawa, wacha.
Upewe mimba mahali, unajua mimi nakasirika.
na mali. Ah, mniache, mniache.
Ah, hebu nyamaza.
Besti, lazima nikutetee besti.
Wacha nieleze.
Ule kile kimtu kizee ulikuwa unataka upeleke nene wapi?
Ndio nashangaa.
Angeniambia
So
Ah, sawa, tulia.
ameoleka.
leo babangu ni mzee.
Sawa.
Wacha kusema mtu ni mzee, mwanaume ni mwanaume.
Na si ndio?
Sawa basi, eh?
Usidisrespect mtu useme ati ni mzee.
Mm.
Kama angekuwa ameniambia ameoleka, ningejua
Wewe nyamaza pia wewe.
Wewe kuwa na heshima,
ameoleka,
Wewe nilikuwa
utakuwa una point
ningejua heshima yangu.
nakusaidia na uoni nini?
wanaume hapa hivi. Una point wanaume aje?
Wewe umesaidiwa badala ya utulie hapo unataka kuanza kurusha mdomo.
Msinigonge basi.
Kusaidiwa si issue.
Mm.
Issue ni
Mm.
Hii hata si kusaidia, hii ni kutumia mtu vibaya.
mimi alikuwa kona mwanaume mwingine,
Wewe nyamaza wewe.
Mama, hii ni kutumia mtu
angeniambia niko na mwanaume na
Nyamaza.
vibaya.
angeniambia vizuri ako na mimba yangu, ningejua kitu
Maisha yenye uko nayo sasa
Hii ni kutumia
tungefanya.
Naomba tufanye hivi, eh?
mtu vibaya juu kama mama angenionyesha babangu kitambo mimi ningekuwa nishajua.
Kandi.
Hii situation ingekuwa hapa.
Kandi. Kandi.
Unaona chenye sasa umefanya?
Naomba tufanye hivi, eh? Hebu tupe daktari time, eh?
Mimi leo natetea besti wangu.
Eh. Eh, okay.
Mtetee tu, mtetee tu.
Ni sawa.
Mambo iko mingi hapa.
Daktari. Daktari.
Naomba kila mtu anisikize kidogo, angalau pia mimi niongee.
Mm. Mm.
Nieleze hiyo mambo ilifanyikaje.
Mhm.
Sasa alipopata mimba, sasa walikuwa tunawasiliana kwa simu, ako kazi nini nini, naendelea akiwa shule.
Mhm. Mhm. Ati akiwa shule.
Ile shule yenye alisema alikuwa shule.
Hizi vitu alikuambia daktari ama
Eh?
Ile mambo alisema alikuwa shule, lakini sasa alikuwa kazi.
Mhm.
Alikuwa kama mfanyikazi kwa mzee Baba Tyson.
Mhm.
Sasa hiyo mimba hakuambia Steve, maana angemwambia
Mm.
amenikasirisha sana.
Steve angemfuata akitaka kuona mtoto wake.
Mm. Mhm.
Sasa akaona the best thing, maana aliona kwa mzee ni kama kuna dalili ama pia mzee pia si ati alikuwa nyuma, alikuwa na mali zake.
Mm. Mm.
Na pia kulikuwa na rumors kwamba mzee ako na connection za watu kwenda nje nini nini.
Mhm. Mhm.
Sasa ikawa hapa akaona ni kama kuna dalili hapa, kuna mali.
Mm. Mhm.
Sasa akawa na mimba, hakuambia mzee.
Mhm.
Ikawa mzee ameamini kwamba hiyo mimba ni yake.
Mhm.
Msichana amekuwa mkubwa, mzee akijua kwamba msichana mzee akijua kwamba huyu mtoto ni wake, lakini hakuwa wake.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa tena ule mzee, ule baba mzee anazalisha nani?
Mama alitaka kuficha.
Ati
Ndio hata nashangaa.
Miaka zishasonga.
unajua mama Aisha, kweni na heshima.
Mm, tulia.
Mwezi kuwa mnaita babangu ni mzee.
Na si ni
Na kwani si ni
Unaona?
mzee, ule mzee
mzee?
Sasa
Ni
anazalisha nani?
huyo mzee ansa unamuita sasa mzee.
mzee.
Huyo mzee si ndiye amekulisha. Huyo mzee sio huyo mzee na mimi pesa zetu si mmekuwa mkiilisha nao mwanaume mwingine.
Nilikuwa namsaidia. Nilikuwa namsaidia. Tuko tunakula pesa ya nani?
Na huyu mama si amekulea wewe tangu
Ni pesa yangu.
Sawa.
uzaliwe.
Mbona mnamdharau? Ah, watu hawezi dharau babangu
Wewe unasema
Sawa.
nikiwa hapa.
umemlisha, si huyu mama amekulea tangu uzaliwe.
Tutulie.
Ha?
Sawa mama
Umemlipa.
Amaendelea nini?
Aisha, tulia. Eh,
Amaendelea na pesa babangu.
Unajua kuna siku tukiwa bado na Elizabeth, kuna siku aliniambia, tulikuwa tunaongelea, ndio nilikuwa niko down at that time, na akaniambia ananishughulikia niende ng'ambo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mahali atapata pesa kwa kazi, atanichukulia loan kwa kazi, then nifanye nini?
Mhm.
Aniunganishie niende ng'ambo.
Na si nilikuwa nataka
So
Ni kweli,
nikusaidie utoke kwa umaskini.
unapanga, ulikuwa unapanga
sijakataa, lakini sasa kumbe
Mm.
Watu wengine
loan za pesa
uko na
hata wananga
zangu.
mwanamume mwingine na hauniambii uko tu na mwanaume.
shukurani. Wewe una shukurani wewe.
Sasa
Hakuna
Kuniambia tu uko na
Sawa, tulia.
shukrani,
mwanaume.
Anaitwa Steven, sijui unaitwa nani?
hamwezi kuwa mnatudhulumu hapa ati
Na uko na
Hauna
mnatuambia
Hebu tuheshimu.
shukurani.
ati hatuna shukrani.
Hebu
mpaka ako na mimba yangu na aniambii.
tusibishane na naomba juu tuko na daktari hapa. Daktari, fanya kazi.
Sasa unajua
Watu wengine wananga shukurani.
Mm.
wote wakibishana sasa tutasikizana.
Mm.
Sasa kwa hiyo harakati si wamekuwa away, kila mtu si anasema kwamba huyu alikuwa anaenda kwa wakati fulani.
Mhm.
Bado wamekuwa wakiwasiliana, wamesaidiana kwa njia moja ama nyingine.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ile usaidizi ambayo yeye amempea ni hiyo gari.
Mm. Mhm.
Hiyo gari ndio alimpea.
Mhm.
Na jamaa naye akacheza na akili yake.
Mhm.
Akabadilisha details za hiyo gari.
Mhm.
Pia yeye alikubaliana na yeye maana walikuwa wanapendana.
Mhm. Mhm.
Maana mwisho wa siku walikuwa na idea kwamba yani ni mama alikuwa na idea kwamba akiweza ondoka kwa hiyo boma bado atakuwa amebaki na Steve.
Mhm. Mhm. Oh, so alikuwa anapenda Steve Chaki kweli.
Alikuwa anampenda kweli kweli.
Steve alikuwa anapenda Eliza.
Walikuwa wanapendana kweli kweli.
Mm.
Lakini sasa Steve ni mtu aliona kwamba huyu mama Hawako pamoja.
Mm.
Ndio maana alienda tena akapatana na msichana wake bila kwa kujua, wakaanza kufanya mapenzi.
Unaona vitu ambayo ulifanya na kurudia tu.
Wewe nyamaza, nimekwambia wewe ni
Kuongea.
Inakurudia tu. Sasa
mtoto hapa.
Ndugu yangu kuongea.
Wewe ni mtoto hapa.
Ebu.
umefanya Steve.
Ndugu yangu kuongea. Unafanya kitu unakuja unaambia mtu. Tumekuwa na yeye kwa uhusiano kwa muda kadhaa. Mbona hakuniambia niko na mimba yako aende? Kuna siku aliwahi nidanganya hivyo, akanambia kuna venye feel vizuri baada tumeachana naye, akanambia feel vizuri nini na nini, then baadaye akarudi akanambia alikuwa tu anataka kunipima imani yangu aone venye itakuwa.
Steve, nilikuwa nakupenda.
So
That's why nilifanya hizi vitu zote juu out of mapenzi, sawa?
Hakuna kitu kwa mapenzi na kuficha mtu. Kama unajua uko na umeoleka, ungekuja tu niambie tu in real nimeoleka.
ile
Au kuwa na pesa Steve.
Na sasa angekwambia
Nilikuwa nimeenda kusaka ndo
Wewe sasa
ameolewa.
tuka
unaingilia kama nani?
Wewe mimi
Sawa, ulikuwa
Wewe
naingilia pesa yake,
unampenda.
unaingilia kama nani?
Ji, anaweza kuwa anapenda babangu.
si mimi ni pesa yake naingililia, lazima niingililie.
Na mimi basi, so mimi ulikuwa unanichukia.
Jay, mimi nataka justice kwa babangu na nataka justice kwangu.
Mimi sikuwa nakuchukia. Si unaona nakaa maisha poa? Unakaa maisha poa ama ukae maisha poa?
Juu huyu mama sasa amekuwa shetani.
Sasa kuna maisha poa na kuko na mahusiano na babangu.
Na after nikishapata mali zangu zote, abebe kila kitu aende.
Juu ya akili yako baya.
Wewe una shukurani Tyson.
Wewe unanifukuza kama nani?
Shukrani gani niko nayo? Shukrani ya kudhulumiwa.
Mtu wewe
Unanifukuza kama nani?
Shukrani ya kudhulumiwa.
uliambia mamako alikufa akikuzaa. Mtu amekulea from day one. Mpaka umekuwa kijana mkubwa sasa uko na ndevu na unajua
Hebu mwambie tena, mwambie, mwambie.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sawa, tutulie. Daktari, unajua ukiwa hapa wewe ndio unatuelekeza.
Sasa mwanzo nikianza nilikuwa nimeuliza Steve hiyo gari ambalo ako nalo ni la kwake, alipata kivipi? Kwa njia gani? Sasa nishaeleza vile hilo gari lilimfikia. Kwa hivyo tunataka hiyo logbook na gari irudishwe mikono mwa Tyson, maana iliondoka kwa mikono ya mzee. Unajua hiyo inapaswa kuwa mahali ya mzee.
Bro, mimi hiyo gari nikipewa niliambiwa imechukuliwa on loan. So mimi tena ukiniambia tena hapa ati sijui nirudishe gari, nashindwa narudisha gari gani?
Sasa unajua bro, unajua ulidanganywa.
Sasa Steve,
Ulidanganywa.
Narudisha gari gani?
wacha nikuulize sasa, yeye alikuwa anafanya kazi gani yenye naweza mnunulia gari?
Ndio hiyo sasa, yeye alikuwa ananiambia anafanya kazi. Unaona? Alafu ni mtu ilikuwa inaweza pita for like hata kitu kama 2 months. Hatuongei hata kwa simu ama everything, ameenda ananiambia hata anapata hata safari anaweza enda hata nje. Anaweza toka hata nje hata miezi 2 miezi 3 tena arudi Kenya.
Lakini sikuwa na furahia pesa yenye nilikuwa nakutumia.
Unaona? Mimi sikatai, ndio alikuwa ananitumia kitu, lakini sasa saizi utaniambia aje
Sasa ni ukweli.
Unafurahia pesa zangu.
rudisha gari, rudisha gari, na nilishaiandika
Sasa ni ukweli.
Wewe pesa sio kila kitu, na hizo pesa mamako alikuwa
kwa jina yangu and everything.
Steve,
pesa
Ndarudisha aje?
Steve.
babako ndio ulikuwa unafurahia nazo.
Okay.
Alikuwa
Hapana bana.
Sasa
anakufurahisha.
Mama Kandi,
mnabishana juu ya pesa yangu.
Haziwezi bana.
tulia. Mama Kandi, ni ukweli ulikuwa unatoka nje?
Kutoka nje kumaanisha nini?
Bana, watu si wajinga bana.
As in hiyo venye unasema eti ulikuwa unaenda 2 months unateka flight, unaweza toka utembee tembee. Ni ukweli?
Na si nilikuwa na pesa zangu.
Ah, mimi nauliza tu.
Kwani kufly? Siwezi fly ama unaniangaliaje?
Kwani pesa ni za kazi gani? Pesa ni za kazi gani?
Daktari, ni ukweli venye anasema venye alikuwa anamwambia?
Si pesa ni za kujienjoy.
Sasa unajua huyu mama ni ujanja na ukora imejaa kwa akili yake. Anataka kuwachanganya akili tu.
Na ujinga pia.
Anaochanganyaje?
Sasa ni kuwapeleka peleka hivi ili muone ni kama maneno yanaongea ni ya ukweli. Sisi hata hiyo maneno haituhusu. Kile kitu ambacho tunataka ni aongeleshe aliyekuwa rafiki yake ama sijui mume wake, amuongeleshe arudishe hiyo logbook.
Ah, huyo tuliachana kitambo bana. Tuwezi kuwa bado tuna siwezi,
Haimaanishi mmeachana tu nikujie.
Hiyo ni maneno yenu.
Yeah, sasa hiyo ni yenu mtasolve na huko, si ndio daktari?
Kile kitu ambacho kimetuleta hapa ni hiyo logbook. Sasa ni mjadili.
sina logbook bro. Mi hakuna ma logbook niko nayo mahali.
Mimi sina gari na sina logbook J, sawa?
Ndugu,
Mimi gari
Sina.
Na huwezi muongelesha na huwezi.
nilipatiwa huyu kama gift, sawa? Mimi namuongeleshaje?
Utamuongelesha basi arudishe.
nataka nikusaidie ndugu yangu.
Mnataka nimuongeleshaje? Mimi siwezi muongelesha. Akijisikia kurudisha rudisha, asipojisikia pia anaweza kaa pia nayo.
Narudisha nini?
Mi hiyo sijui.
Rudisha nini?
Bro, mi advice naweza kukupea kama unajua uko na hiyo gari na uko na logbook kweli, we rudisha.
Kuna bro.
Sababu mali imefika hapa, ukiona huyu daktari akikwambia kitu fanya venye amekwambia. Sisi tutakuongelesha kwa upole, lakini ukikataa tutajua venye tutafanya, lakini cha maana na cha msingi utuletee gari na logbook.
Bana, watu si wajinga bana. Wacha kutishatisha watu bana. Leta gari yangu, gari yangu.
Gari haikuwa yako, ulipewa gari.
Gari ilichukuliwa on loan. Sasa ni yangu. Stakabadhi jina ni zangu and everything. Unaniambia je nirudishe? Bana, kwani mimi ni mtoto bana?
Okay.
Unanitishia tishia. Mimi ni mtoto, unaona mimi nakaa mtoto unanitishia nini?
Unajua ndugu yangu, mi nakuhurumia. Sababu aliyekupea gari naye gari yenye alikupea haikuwa yake.
Watu si wajinga bana, acha kutishia.
Gari ilikuwa yangu na mimi ndo nilipeana.
Gari ilikuwa ya baba yako, si yako, sawa?
Hiyo gari nani alinunua?
Ulimnunulia babako. Na nikaongelesha babako na akanipea mimi.
It was a gift. In fact, hiyo ni gift yenye nilibaia babangu.
Na gift yenye ulipatia baba yako wafuatilia ya nini?
Unanipata? Nilimpea kwa
Wafuatilia ya nini?
So mama Kandi hautaki arudishe.
Kaa ilikuwa zawadi. Venye ataona.
Je, venye inaonekana mam bado anamtaka. So kitu hiyo warudishe vitu, waachane.
We nyamaza.
Wacha, wacha.
Mam!
Mambo ya vita achana nayo, achana na vita.
Wacha, wacha. Wacha. Ebu.
Nyamaza.
Wewe ndio ulifanya, umefanya makosa, wewe ndio ulifanya makosa
Mam, tunaongea ukweli.
Nyamaza.
na wewe ndio wa kwanza
Naongea ukweli penye imefika
Nyamaza.
kuleta fujo hapa hivi.
tumechoka.
Ebu.
Rudisha vitu.
Anampigia nini? Anampigia nini? Huyu mtoto hata
Na uchukue bwanako muende muanze
Huyo amejaa tu
akiongea
na yeye.
kiburi tu hapa hivi.
anampigia nini?
Sawa.
Lakini kitu mimi upande wangu naye hakuna mambo na kurudisha gari. Hiyo ni tuongelee story ingine.
Mrudishe mchukwane muende mkaanze maisha huko.
Ebu.
Tuongelee story ingine.
Siniue.
Mama Kandi please tulia.
Mkipendana si kukua.
Tulia basi. Daktari.
Unajua hapa naona ni kama tutaharibu muda bure. Maana hao wameanza kuleta sarakasi, wamegeukana baada ya ukweli kujulikana kuwa wamekuwa kwa mahusiano na mtu ambaye ni baba tena sasa ni baba ama ni nani?
Nauma hiyo kitu. Nauma sana hata nauma sana.
Baba amelala na mtoto wake.
Nauma.
Sasa unajua sasa pia ni mama ulifanya makosa sana. Ungeambia mtoto baba yake, ungeambia baba yake mtoto niko na mtoto.
Sani
Na sasa kama babake ni deadbeat father.
Deadbeat ni kusema nini?
hakuwa na pesa by that time.
Unasema mimi ni deadbeat kusema nini?
Hakuna venye
Hivyo
Surely.
ningemwambia, hakuna venye ningemwambia nimehitaji
unamaanisha nini? Kama hata kama sikuwa na haki,
Utataka kule mshiko kwa
mtoto.
sina haki ya mtoto,
Huwezi mwita
maskini.
sina haki ya kujua huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, sina
deadbeat na yeye hata hakuambiwa.
Makosa ni ya mama.
haki ndugu yangu.
Au kuwa.
Huwezi kuwa na haki ya kujua huyu ni mtoto wako hata kama uko mahali unajua ule ni mtoto wako.
Sasa na hiyo
Saizi
Au kuwa.
maskini yote ungemleaje na wewe?
unaitwa ati maskini, wewe unajuaje nilikuwa maskini?
Tungekula nyasi.
Na si ni ukweli, si ndio bibi yako sijui ni girlfriend yako alikuwa na ameshasema.
Tungekula nyasi. Tungekula nyasi.
Kila mtoto anakuja na sahani yake.
Hiyo ni yako.
Hiyo yake ingekuja.
Hiyo time ungekuwa na pesa ningekwambia. Juu since hukuwa na pesa
Wacha kusema ingekuwa na pesa. Sasa ona hii mambo
Washukuru Mungu,
singekwambia.
inatokea hapa
mam.
Nimekwambia usiniite mama
katikati.
Shukuru
hapa.
Sasa nikuulize, kutokuwa na pesa kwake
Mungu hakuna kitu imehappen between mimi na huyu na bwana yako. So mchukuane, uachane na baba J, urudishe kila kitu na uende.
kumaanisha sasa mimi nilikuwa kama daraja.
Kutoka leo mimi nimekudisown. Wewe mamangu
Wewe umesaidiwa na bado hutaki
Sawa, tulia.
Na
umenisaidia
kuwa.
wafan, una
Unaongelesha nani?
Hebu tulia.
fund boyfriend juu hakuwa na kazi.
Sawa, tulia.
anamfund.
Tulia.
Mchukuane tu mkaoane.
Sawa, daktari. Unajua wewe ndio unafaa kupeana mwelekeo sasa.
Sasa pale imefikia sasa, unaona vile alikuja. Vivyo hivyo ndio atenda hiyo nini logbook.
Nani huyo?
Ataendea logbook.
Vivyo hivyo. Sasa unajua, lakini sasa akikataa, tutatumia njia mbadala.
Nani anaendea?
Maana mimi nimejaribu kumwongelesha kwa upole tu.
Bana, mimi nimesema vizuri na mapema bana. Wacha mambo ya kunitisha tisha ati niendee logbook. Hakuna logbook mimi naenda kuchukua mahali, manake kila kitu iko kwa jina yangu na ndio nimekuwa nikifanya nayo business. Sasa utaniambia aje ati endea logbook venye umekuja niendee logbook bana. Wacha kututisha tisha bana.
Mimi naweza kuadvise bro, tafuta njia ingine yenye utauza nayo jaba.
Sisi watoto bana.
Mi kitu yenye nataka ni gari yangu irudishwe. Aliyekupea gari yangu ni huyu.
Point of correction.
Huh?
Ilikuwa gift ya baba yako.
Ah, sawa, tulia basi.
Sawa.
Sasa hiyo gift ya babangu ndo nataka irudishwe. Kenye imetuleta hapa kubwa ni mali zangu zirudishwe. Moja tulishapata, bado kuna hii gari. Hii gari tunaitaka na logbook. Unajua wanaweza jifanya saini vichwa ngumu, lakini baadaye juu daktari ako hapa, mimi niko na imani. So hivyo mimi chenye mimi nataka mali yangu irudishwe na daktari afanye kazi ili mali yangu irudishwe. Hiyo kiburi itashukishwa tu. Yeah.
Sawa daktari.
Haina shida. Sasa unajua, sasa nimeona hapa ameongea na kiburi ingine mbaya sana. Na mimi sipendi mtu ambaye ako na kiburi kulingana venye ameongea.
Si kiburi bana. Mimi ni mwanaume naongea tu kitu iko.
Hatakuwa tayari kuturudishia ama kutupea kwa muda unaofaa, na hivyo tutakuwa tunaharibu muda bure. Sasa Tyson, mwenendo ni ule ule tu. Mtu akikataa lazima apate adabu.
Wembe lazima ikuwe ile ile.
Sasa pia utahitaji afanye kitu gani ili atuambie ama aende kama kawaida.
Kama kawaida, ajikune, ikiwezekana atoe ngozi. Hiyo ndo formula tunatumia.
Atoe ngozi.
Atoe ngozi, ajikune mpaka uso.
Wacha kututisha bana.
Unaona? Hiyo tu. Mpaka aseme kila kitu, atoe hiyo logbook nipate haki yangu.
Okay, acha nimuulize tu Steve. For the last time, utarudisha tu hiyo gari.
Bana, hiyo story tumetoka bana. Nimeongea mara ngapi story ya gari? Gari gani niko nayo? Yangu, nirudishe gari yangu ama?
Sawa.
Na hiyo gari mpaka nimesema vizuri, mwenye alinipatia kama present ni mwenye alikuwa mchumba wangu. Na akanipatia kama zawadi, shika, endelea kufanya nayo shughuli, ujiinue nayo. Nimejiinua nayo tena niende namrudishia ama narudishia nani?
Sawa. Daktari.
Sasa hatuna muda wa kupoteza. Tyson, umesema kwamba unataka ajikune.
Ajikune?
Sawa, mimi nitakupa tu command.
Seme kila kitu. Atuambie ukweli.
Mimi nitakupa tu command. Mtindo ukuwe ni ule ule tu. Utamguza na alafu mpaka aende.
Sawa sawa.